Wadau na wadau dates, kama kawaida, it's a promise, we keep our promises every Thursday. Tuna upload vida, tunakaa mtaa yako, tunapeleka na step ya hustle yako, aka Q-tee Mtaani, aka Rada Safi Mtunguyas. Sasa leo tuko Waiyaki Way pale Tosha Petrol Station. Ukiwa tu Waiyaki Way, Tosha Petrol Station, nashukia tu hapo Mtunguyas, alafu unakaa Paps Empire Lounge. Leo tuko na a very very very, when I say very namaanisha very in capital, very young entrepreneur. Leo tuko hapa Paps Empire. Kama kawaida tuko na Freddy, lakini tunamwitaga Paps si wote. Nyie hamumjui, mimi namjua. Namuitaga tu Paps, but atatupeleka na hiyo step, au sio?
Kweli.
Paps, maze, karibu kwenye set yetu. Hii ni episode yetu ya 4 actually. This is our fourth episode na tuko na Paps Lounge Empire. Mambo Mtunguyas? Uko fiti, uko riang?
Safi kabisa. Kabisa.
Brand inatamba buda.
Brand iko chonjo.
Paps Empire Lounge. Hey, sawa basi nataka tupeleke na step, utuambie kwanza, tunataka kuanza na jina yako, venye umegrow, tuanzishie hiyo background yako.
Kwa majina naitwa Frederick Kinyanjui Paps.
But watu wakuitanga kama kawaida, si wote tunakujua Paps.
Ama Paps Day.
Paps ne ndio hiyo sasa. Umegrow wapi, mtaa gani?
Nimegrowia Kangemi, hapo seniors, hapo huko ndio mtaa hapo huko ndio nimegrowia.
Aha. Aha. Aha, huko ndio mtaani.
Tangu nilikuwa myoung eh.
Na ukiwa myoung sasa ukigrow up, ulikuwa unataka career yako ilikuwa gani? Unajua mimi nikigrow up nilikuwa nataka kukuwa doki, lakini sijui kulienda aje, but nilikuwa nataka kukuwa doki. Wewe ulikuwa unataka kukuwa nini ukigrow up?
Kwanza nilikuwa myoung, nilikuwa nakuwa pilot.
Aha.
Kidogo kidogo nikafika high school nikachana nikaanza mambo ya IT.
Ah, mahackers.
Kutoka hivi tukaingia kwa mzae, nikafikia story ya biashara.
Aha.
Hapo sasa ndio nilianza after high school.
Nini ilikuinspire na story ya biz? Because sisi wote tulikuwa tunataka kuwa employed and everything, but nini ilikuanzisha background yako ya biz? Nini ilikufanya utake kuanza biz?
Biz nilianza juu ya mzae.
Aha.
Yeye ndiye alikuwa pillar wa kila kitu.
Aha.
So yeye ni kama mentor wangu.
Ah.
Hapo hapo nilitoa story ya biashara na kila kitu.
Aha. Na sasa biashara uko na biashara zako ni ngapi juu? Mi najua pale nje nimeona uko na is it a spare shop eh?
Spare shop.
Kuna spare shop hapo na kuna hii Paps yenyewe, Paps Lounge Empire.
Biashara ni kadhaa, niko pande ya transport, niko pande ya club, niko pande ya spare na nimeanza kudeal na story ya mayai farming.
Aha. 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 Hey, Buda, sasa si umechukua kila kitu hii mtaa, umetuachia nini huku nje?
Ni kujaribu.
But what's the inspiration behind the name Paps? Is it a family name ama jina Paps ilitoka wapi?
Jina Paps ni ya mzae.
Aha.
Ilianza tukiwa watoi tukiita mzae Paps.
Hivyo tu like Paps ya like dad, yani Paps.
Hivyo saa Paps.
Hapo ndio ilitoka.
Ika come through ikakuwa trademark.
Aha.
So ilianza na ma3.
Ah, ilianza na Ma3. So the first business that ilianza kwanza ni Ma3.
Ma3.
Ma3 zilitoka wapi? Hii background ya Ma3 ilianzia wapi?
Bwana ma3 tuseme imeanza kwa juu mzae kwanza kitambo amekuwa mtu wa ma3.
Mtu wa transport tu.
So hapo ndo tumelelewa na ma3.
So ume take over kutoka kwa mzae, wewe ndio una run hiyo business.
Kutoka kwa mzae.
Juu nikienda hivi hii Waiyaki Way naonaga mat mob sana zinaitwa Paps. So hizo ni mat za mzae ama ehe, kuna zako pia?
Kuna za mzae na zangu kadhaa. So yeye ndiye ame inspire kila kitu.
Yeye ndo ameinspire, ndio pillar, yeye ndio idol wako, yani yeye ndo amekuinspire uanze kila kitu.
Ndio yeye alikama na hiyo idea.
Eh?
So after high school yeye ni kama alilemewa.
Akaamua
So mimi after kumaliza high school na college nikakuja nika take over sasa.
uka take over. Kazi safi, naonaga kazi safi, lakini si Ma3 industry si ni ngori sana juu Ma3, oh, mara nimeshikwa na karao, mara sijui nini haiko wapi, accidents nini. How do you deal with all that craziness?
Tukianza, yes, ni stress tupu
Ni stress, Ma3 ni wewe unashindaga kwa simu, hata saizi tumekwambia uweke simu yako.
kwa simu.
By the way, mse simu yake inashindaga tu kile kile, leo tumemwambia weke simu kando.
Lakini job ya ma3 ni ngumu na pia ni rahisi.
Aha. Ehe.
But the moment you in good terms na karau na nini na madere, hakuna time itakuwa stress.
But unadilaje na pressure ya madere wako? Kuna ile time dere anaamka ana decide ameacha job, ama wewe una decide huyu dere amenipe pressure, ama kama gera ame decide, ah, by the way mimi naacha job. How do you deal with such pressures?
Nadhani kitu nimezoea mpaka saa hii.
Sasa hii umezoea, umekuwa by the way for how long Ma3 industry?
Sasa ni 7 years.
Hey, 7. So umezoea tu kudeal nao venye iko.
Sasa hii iko ni kama iko kwa damu, ni kama vile damu flow.
Hey, unashindaga kwa simu brother.
Sio sana kitu kubwa.
Hakuna kitu kubwa.
Hakuna kitu kubwa.
Acha tuingie sasa kwa spare.
Nishazoea.
Spare hiyo ilikampia juu ya story ya Ma3.
So story ya spare ilikam juu kuna time nimeenda kununua spare usiku mahali, yani kitu kidogo.
Aha.
So hapo nilitoa hiyo inspiration ya kununua spare. At least nilikuwa na hata ikiharibika usiku, at least nilikuwa na mahali naweza toa.
Aha.
So ni spare za gari basically.
Ni spare za gari basically.
Gari zote, si matatu peke yake.
Si matatu peke yake. Lakini mainly ilikuwa ma 3.
Mainly ilikuwa ma 3, but sasa ukaexpand uko na gari ndogo, gari kubwa, kila kitu.
Mpaka za gari ndogo, kila kitu.
Aya, biz ingine uko nayo hapa penye tuko, this is Paps Lounge Empire. Lebo imestandwa dau. Nini unajua ninaona ni kama kale kagari ka old school hapa, kuna Gyaldem hapo, kuna BRA hapo. Nini ili-inspire hii logo ya Paps Empire?
Hilo gari Paps Empire imeinspire na hiyo transport na gari na hiyo the name Paps sana the club sasa.
Aha. Aha. Oh, juu aka kagari ka old school naona kametokelezea.
So ina represent ni kama ma 3.
Ah, hii ni kama ma 3, alafu this is this business sasa.
3. Hii sasa ni logo ya beer.
Na Gyaldem hapo inspiration.
Lazima kila mahali mademu wako.
Mshasikia, lazima kila mahali ma Gyaldem wakue.
Wako.
Alafu how old are you?
Sasa niko 26.
Nimewambia very, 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 very young. But unasema ulianza 7 years ago. So 7 years ago, that's like ukiwa 20 19, ulianza hii biashara ukiwa 19 years.
7 years ago. Hii ilikuwa 19. 19 years. 19 years.
Na chuo ulichopia wapi chuo?
Primo nimechopia Kileleshwa.
Aha.
High school nimekuwa AQ, Aquinas High.
Mababi, Aquinas tena. Bro.
Kwa Eastlands.
Eko Eastlands.
Niko Eastlands.
Na umechop hadi wapi chuo yani?
Nimechop kuanzia mpaka 8 form 4 nikaingia college nikamaliza.
Aha.
Lakini bado nikiwa college bado nilikuwa nafanya story ya ma 3.
Kwa leo ulichopia nini lakini?
Story za comp.
Brother, komp ulikuwa na kutuhak huku nje ama ulikuwa?
Ndio nikachana nayo, nikaingia sasa story ya biz sasa.
Aha. Ukaingia ukasema sasa katambe katambe.
Wacha tufanye ya biz.
But wajua ni inspiration cause at 26 vitu zenye zote umeachieve at your age at 26, kuna youth maybe place anakaa hivi, maybe hata ako 35, anajiuliza ni aje na life yake, nini inaendelea. So uliacha career yako, ulisema mzai ndo aliinspire everything.
Kila kitu.
Kila kitu ni mzai.
Hiyo sasa nilipiga hesabu ya so many people wako as in, ukipata hiyo opportunity uko nayo, afadhali utumie hiyo uko nayo kuliko kuongojea hiyo unasomea, maybe in case ikose kuwa, at least utumie yenye uko nayo saa hii.
Aha. Aha. Yes. Yes. Na if you'd sema if you'd go back in time, like ukiweza rudi, would you change anything ama uko tu sawa venye uko? Would you go back and be a computer guru ama huwezi change anything kwa life yako ukiweza rudi?
Pia imefika saa hii siwezi change juu ina flow saa hii, ina flow kabisa.
Ina flow vizuri. But si COVID ilikam, unajua sasa twakujaga hapa Paps every time, but naonaga by 9 tunakuwaga tushaenda, hata unaanza kutufungia 8:45.
Tushaenda
COVID ilikam ikawa affect aje? Historia ya biz.
pande ya transport ilituaffect kabisa kabisa kabisa, cause ilipata capacity ilichangiwa from 33 to 16, tukafanya modification, tukuja tukatengeneza ikakuja 20 24 passenger, which at sasa hii tunasema ni better.
Ehe. Aha. Aha. Iko sawa?
Iko sawa, shida ni hiyo time.
Hiyo time ndio ngori, time inafungwa.
Time ni ngori hiyo by 10.
Kwa sasa kuna matatu industry, kuna hii spare shop.
Kuna spare shop.
Spare shop ilikuwa affected by the way, ama bado watu wana drive?
Spare shop bado tuna drive. Unajua uzuri wa gari bado tuna drive.
Hiyo watu wana drive. Hiyo watu wana drive bado. So hiyo ijakuwa kitu yenye imekuwa affected mostly ni club na nini, but mmewezaje kudeal na hizi ngori zote zimekaa na COVID?
Hiyo bado iko. Ni club na transport. Transport. So pande ya transport tulibidi tu adjust na time yao na stori za seats.
Aha.
So at least hiyo as in pesa unapata ni manageable na gari, which bado ni stress.
Aha. Bado ni stress.
Juu unafaa kulipa spare, unafaa kulipa makanika, kuna kuwa na ngori za makarao makanjo unafaa kulipa.
Aha. Aha. Aha.
So bado ni stressing.
Ah. And when una running, unajua sometimes nikikujaga hapa Paps, naonaga like when una run everything, like do you have like a manager kwa hiyo spare, kwa hiyo mat, kwa hii biz yako hapa? Unajua hizo ni vitu tatu, hizo ni biz tatu different by the way. So unaweza sema uko na like a manager mwenye kurania vitu ama wewe, but naonaga uko hands on, naonaga wewe ndo uko
Mu do everything peke yangu, kila kitu.
uko kila mahali.
So ni time unafaa kuset.
Ni time.
Unajua asubuhi unafaa kubuy food ya kuku, uchukue mayai, by 10 you are done.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo time by 7, by 8 umemaliza uko huku.
Aha.
From 8 to 10 uko story ya transport.
Aha.
Hapo from 11 to 12 umerelax, so uko pale kwa spare. Sasa hapa story ya bar ni jioni.
Unatulia sasa. Na hiyo biz ya farming hata tujaangalia by the way. So hii biz ya farming umekaa for how long?
Biz ya farming nilianza story ya corona, hiyo iliniinspire kukuwa na biz ya farming.
Aha.
Siku hiyo story ya kuku.
Ya kuku. So unauza mayai na kuku zenyewe ama tu ni mayai peke yake?
Ah, ni mayai saa hii mtaani hapo Kiambaa.
Na wewe ndio umezifuga mtaani, uko nazo pale mtaani. So ukiamka unatoka na hizo mayai unakaa hapa.
Nikiamka 6 ni kushaa mbio mbio, 7 ni kupanda.
Aha. Eh.
By 8 nimemaliza nimekuja huku.
Ai, na tunapatanaga, huyu msee tunapatanaga naye, wewe unalalaga buda.
Lazima
Uko always on the move, umeamka 6, hebu tuambie tu day ya Paps. In a day ukianza day yako asubuhi umeamka 6.
mid yangu mwanza day 6.
Ehe.
6 ni by 6:30 nimetoka kwa nyumba.
Na ushamalizana na kuku?
Nimepanda 6:30 sana ni kupanda.
Aha.
By 7, 7:30 nishamaliza story ya kuku na kila kitu.
Aha. Wewe ndo unazifeed wewe mwenyewe. Yaani hakuna msee, ni wewe ndo unaenda unazifeed, unachukua mayai.
Kila kitu ni mimi.
Buda.
Lakini bado kuna mjamaa kwa kuangalia saa mchana.
But wewe unatakaga kukua hands on uko hapo.
Lazima nikuwa hapo juu ni kitu nimewekea do, so huwezi taka hiyo to waste.
Ehe. So ukitoka hapo kwa kuku.
Kutoka hapo kwa kuku, nishamaliza story ya kuku, nimeenda mayai kwa Wambo, yeye ata distribute.
Aha. Aha. Aha.
After hapo nitao niangalie kitu wako kwa duka spare ninunue.
Ukuje.
Nikuje, lakini bado between hiyo bado time bado niko tao juu story ya makarau, kanjo, ujue hiyo ndio time inakuwa rush hour ya mathree.
Aha. Eh, ukweli by the way.
From 8 to 10 juu story ya kotini kushughulikia kama kitu iko sawa.
Eish. Eish.
Sasa from 10 to 11, from 11 to 12 sasa ni kutulia.
Aha.
Ama hiyo time bado naweza chukua bado nipande huko juu naona kama kila kitu iko sawa huko juu kwa story ya kuku.
Kutulia sasa. Aha. Eh.
So from 2 sasa ni story ya club. Sana
So sasa unafungua club na tulia hapa.
sasa story ya mchana sasa ni saa daily business ile ya kawaida sasa.
Aha.
Kusort mangori za kawaida.
So Wambo ndo anakusaidiaga hapa hapa kule ile time umekimbia, maybe umeenda tao wapi wapi.
Sasa pande ya club ambao wako hapa, at least ananisaidia mara zingine hapa.
Aha. Aha. Hiyo ni noma tena sana. Four businesses mazee, 26 year old. Hebu ongea na mayouths pale mtaani. Mazee waambie tu like inspire mayouths pale mtaani juu watu wamekaa tu hivi hivi, COVID ilikam, but pia wewe sasa unaona ili kuinspire ukaanza biz ya poultry. Hebu bonga na mayouths wapatie at least one or two words.
Kwa mayouth nasema kitu ya kwanza ni crime na wizi.
Aha. Eh.
Hiyo tuchoree kabisa.
Kabisa.
Kitu ya pili ni hiyo job unafanya ujipatie nguvu, usi give up ati best yako anafanya job fulani ama nini. Hiyo unapata ndio unakula. Usi give up ama anything. Fanya your job. Mimi husema kila mtu apige hustle yako. Acha nipige yangu, lakini story ya wizi na drugs wachana nayo.
True that, ndio hiyo sasa. Tuko hapa Paps Empire Lounge Mtunguyas, ndio Paps mwenyewe 26 year old. Biashara ni nne na COVID ilimfanya akaanza story ya poultry. So ukiwa pale mtaani, mbona ukaa hivi hivi? Ushasikia story yake by the way. Place iko fiti, ni ka place ka fiti. Na by the way, do you think about expanding hii biz? Unafaa kutu expandia mwanzo tukikama hapa.
That hiyo ni the next step.
Hiyo iko kwa project hapo, sawa kabisa mazee.
Hiyo ndio project next sasa. God willingly, hapo ndio next.
Eh. Eh, na by the way, hiyo story Paps alini host birthday yangu, lazima tungekama hapa tuwakilishe. So space we are hoping for it ikuwe bigger, iko vidi story yote ya COVID ikiisha, tukuje sasa hapa tuchafue rada, au sio?
And better. So COVID ikiisha kabisa.
Ndio hiyo sasa, wadau na wadau dates. Next Thursday tutakuwa tuna host mtu mwingine. Ukitaka tukuje mtaa yako, unajua what to do. Follow pale kwenye Twitter, Facebook, Instagram, pale kwenye mtandao unaandika Q-TEE, tutamwalk through, au sio? QT mtaani ndio hiyo sasa. Kaboom!